Asante sana, ilikuwa ni lazima tushinde mechi hii kwa sababu kuna watu walikuwa wanatusubiri pale juu pale. Kampani yetu yote ipo juu. Sisi kampani yetu haiko chini kwenye msimamo wa ligi, ipo juu. Kwa hiyo walikuwa wanatusubiri na tukawaambia leo tunakuja, tunarudi sehemu ambayo tumezoeana wenyewe, tunajua na hata tuna grupu letu la top 4. Na walikuwa wanajua leo tutarudi kwenye mazungumzo yetu, lakini kimsingi ilikuwa ni mechi nzuri sana na kiukweli tuwapongeze sana wachezaji wetu, commitment ambao wanaionyesha uwanjani siku hizi inaonyesha kabisa wako serious na wanafanya kile ambacho kama klabu tunataka. Hivi ndio mambo yanatakiwa kuwa Yani hii ndio Singida, sio ile Singida ya katikati hapa ile.
Hivi.
Kuna upepo mbaya ulipita hapa chini hapa sijui kulikuwa na nini, lakini sasa hii ndio Singida Black Stars ambayo watu wanaifahamu.
Fungwa sare nyingi.
Lakini sitaacha kuwashukuru mashabiki, kwa kweli wanatuheshimisha kweli kweli. Wale ambao walisema Singida hawana mashabiki, sasa hivi wakipita kwenye peji za Singida wanapoona watu wanaamshaamsha au wakiangalia mechi kwenye TV wanaona mashabiki uwanjani, hawa ni kina nani kama sio mashabiki wa Singida? Mashabiki wetu wamekuwa na chachu pia ya kuwawezesha wachezaji wetu kupambana zaidi, na hata matokeo yanayopatikana yana nguvu ya mashabiki. Lakini kusema ukweli, naona wengi wameongea na mimi acha niliongee. Mechi saa 8 zinatukaba.
Bunda kaongea.
Kocha ameongea vizuri kabisa na nilikuwa naongea hata na kocha wetu pia. Mechi saa 8 kwa hali ya hewa kama hii zinatukaba. Watu wanashindwa kuona mpira mzuri. Unajua mimi nilichowapenda Namungo katika miongoni katika timu nzuri kweli kweli ambazo hata Singida tukikutana nazo tunajua leo ni mechi. Ni Namungo. Na umeona leo wamecheza vizuri, nidhamu na nini. Na Singida kwenye ubora, tuko kwenye ubora wetu sasa hivi. Kwa hali ya hewa ya namna hii inafanya mechi inapunguza ule utamu wake kwa sababu wachezaji wanacheza huku wanaungua. Yaani ufikiria hii nyasi hii unapigwa na jua la utosi na huku chini unapigwa na hii hali ya joto. Wewe mkanyaga hapo unalisikia. Sasa mtu anacheza dakika 90 kwa kweli inakuwa ni mateso. Kwa hiyo watu fikirie wanapopanga panga ratiba hivi hizi mechi za saa kwanza hata Singida tushatoka huko. Kucheza mechi saa 8 kweli. Saa 8 ucheze KMC. Wacheze hata saa 3 asubuhi wale sawa tu. Lakini Singida kucheza mechi mchana saa 8 haijakaa sawa. Kwa nadhani ni jambo ambalo hapa nalizungumza tu, lakini tutaliendea rasmi kujaribu kuzungumza na tupangie mechi katika muda mzuri ili pia watu watoke makazini waje waangalie mpira mzuri wa enjoy. Yes.
Sasa ushindi huu ni kama namna ambavyo umesema mpo kwenye group lenu la top 4. Ushindi huu na namna ambavyo mechi mnaona zimesalia na kuna watu wanajikanyaga kanyaga juu yenu, unaona mnaenda kuwachomoa watu mkaenda kukaa nini?
Au sio kuwachomoa, au ni kiherehere tu. Yani wewe top 4, wewe top, yani top 4 tunajulikana, ambao tumezoea kwenda kwenye michuano ya kimataifa, ambao hata ukiangalia usajili wa Singida na hao wengine sawa tunawaheshimu, lakini hii nafasi haiwaachane nayo kabisa. Hii ni nafasi ambayo Singida Black Stars tunaistahili zaidi, na hata nchi itafurahi Singida ikirudi tena kimataifa. Kila mtu atafurahi Singida ikirudi tena kimataifa. Kwa hiyo hichi ni kiherehere kinawasumbua kina Christina Mwagala. Wana timu nzuri lakini wapunguze kiherehere.
Amekufunga lakini.
Miaka labda 10 15 ijayo huko, lakini kwa sasa bado Singida Black Stars tuna hamu ya kurudi kwenye michuano ya kimataifa, tuna hamu ya kuipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania.
Umemzungumza KMC rafiki yako Chukuchuku.
Sio rafiki yangu, futa kwanza hiyo.
Hamna urafiki. Hamna urafiki.
Sina urafiki na mimi siwezi kuwa rafiki yangu loser kama Chukuchuku. Urafiki wetu tunakutanishwa na nini hasa? Tunakutanishwa na kitu gani? Yaani mimi na Alizi tunaongea, sasa ndo rafiki yangu.
Washikaji nyewe si washikaji.
Tunaongea nini? Tunaongea nini? Ukiwa na rafiki mwizi na wewe utakuwa mwizi.
Ona mkataba mwanao.
Ukiwa na rafiki kibaka utakuwa kibaka. Ukiwa na rafiki loser na wewe utakuwa loser. Yule sina urafiki naye, ni jamaa tu tunajuana juana, tunakutana kutana, lakini sio rafiki yangu. Na siwezi kuwa na urafiki naye. Yeye marafiki zake sasa hivi aanze kutengeneza nao Mbuni, wale nani wanaitwa Alliance, nini, kuna timu zipo huko AK, TMA, hao ndo wa kutengeneza nao urafiki.
TMA.
Huku sasa hivi huku atuache kwa sababu sio hadhi yake tena. Kwa hiyo msio mnapenda kumuongelea Chukuchuku kwa sababu hatuna ujamaa wa hivyo.
Naam, Masanza bana, mechi iliyopita ulisema Mosi ni moja kati ya mawinga bora na leo ameendelea kuonyesha kwamba ni winga bora. Amefunga tena leo goli lake la 8. Unaendelea kushikilia pale pale kwamba Mosi asifananishwe na mawinga wengine ambao kwa sasa wana trend sana.
Mosi Nduwumwe ni winga wa kisasa. Nilisema hili neno na narudia tena. Ni winga wa kisasa.
Kizazi kipya, ni kijana ana kasi, anajua kukaa kwenye nafasi yake, anajua kuchungulia na anafunga. Hivi tunavyozungumza Mosi ana goli 8. Yule winga wa kizamani ana goli ngapi? Mosi tunapozungumza amebakiza goli moja tu amfikie ambaye anaongoza ligi sasa hivi kwa magoli. Top scorer sana goli 9 mpaka sasa hivi. Kwa hizi mbio za top scorer Mosi tayari ameshasogelea hapo. Na tofauti ya Mosi na Messi ni herufi moja tu. Tofauti ya Mosi na Messi, Messi si mnamjua? Tofauti yao ni herufi moja tu. Lakini kiwango, matendo na kila kitu, hata vimwili mwili vyao wote wanajua mpira. Kwa sisi tunajivunia sana. Alafu kwenye timu yetu tuna Mosi, tuna Lamine. Huwezi kuwa na majina ya namna hiyo usijue boli. Kwa hiyo tunajivunia sana wachezaji wetu, lakini kwa ujumla kikosi chetu kizima ambacho kinaiheshimisha Singida Black Stars.